Yes bana, jana kulikuwa na tuzo za Samia Kalamu Awards. Tuzo hizi ni kwa ajili ya waandishi wa habari, tuzo ambazo zimefanyika pale The Superdome Masaki na kuhudhuriwa pia na watu mbalimbali, viongozi au sio bana, lakini pia wasanii na kadhalika. Lakini mgeni rasmi alikuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Na waandishi nguli walikuwepo pia na kutunukiwa tuzo mbalimbali na vitu kama hivyo. Lakini tukija kwenye masuala mazima ya burudani, tunajua shughuli kama hizi lazima zisindikizwe na performance za wasanii mbalimbali. Msanii pia Harmonize jana alitumbuiza pale kwenye jukwaa, na hata pia wasanii wa ucheshi walitumbuiza akiwemo Leonardo, Said Said na vitu kama hivyo. Though baada ya kutumbuiza hawa wasanii wa ucheshi, maneno yalikuwa ni mengi sana kwa hawa wasanii wa ucheshi, especially kwa Said Said ambaye alipanda jukwani pia na kuchekesha hadhara ambayo iliyokuwepo pale, au sio? Na kama umebahatika kuiangalia performance ya Said Said, ni performance ambayo kila mtu ana utashi wake, anaitolea comment yake kutokana na alivyo perform, wengi wao wakisema kwamba ame perform chini ya kiwango, yani ame perform ndivyo sivyo. Kutoka kwa moja kati ya mdau mkubwa wa burudani hapa nchini Tanzania, namzungumzia Said Haja, ukipenda mwite Haja the Credible. Yeye aliamka tu asubuhi na kuposti kwenye kurasa yake ya Instagram pamoja na X. Aliposti na maneno yafuatayo, aliandika hivi: huyu Said Said sasa ataharibu, mimi siridhishwi na aina ya ucheshi wake mbele ya kiongozi mkuu. Ile kuonesha anamweza, jokes za kumfanya ni kama mtu wa kawaida while ni amiri jeshi mkuu. Hii hapana. I think Leonardo he's doing great, atawaharibia wengine sasa, ajitafakari. Aliposti hivyo Said Haja kupitia kurasa yake hiyo ya Instagram pamoja na X, jambo ambalo pia limeibua hisia za watu wengi na kila mtu anadondosha oni lake ama anadondosha maoni yake kwa performance ambayo aliyofanya Said Said. Though tukiangalia performance ambayo ameifanya Said Said, ni kweli kama kuna namna fulani hivi, yani alipokuwa na performance, alipokuwa na perform, unajua alikuwa nadhani labda ana perform na wale watu ambao wamewazoea wengine kwenye majukwaa mengine ambao huaga wana perform, au sio? Yani hakuweka attention kama hapa yuko Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukirudi nyuma kidogo kwenye tuzo za comedy ambazo zimefanyika pia mwaka huu huu, au sio? Said Said ni mmoja kati ya mtu ambaye alisumbua na kumake headline kwenye vyombo vingi vya habari kutokana na ucheshi wake ambao waliofanya ile siku ya tuzo za comedy ambazo zimefanyika mwaka huu. Na kitu kikubwa ambacho alichokifanya ni kumchekesha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, na akacheka rais. Lakini mbali na hapo kumchekesha Mheshimiwa Rais, content ambayo alikuwa ameifanya ilikuwa na mantiki ndani yake na content ambayo watu walikuwa wengi sana wameipenda. Na hata jana pia Said Said anavyoanza kuperform alianza kuikumbushia, yani akaanza kutoa mrejesho ile content yake ambayo aliyofanya mbele ya Mheshimiwa Rais kwenye show ile iliyopita. Akatoa mrejesho wake kwamba ex wangu sasa hivi tumemalizana hivi na hivi, yani akatoa mrejesho mbele ya Mheshimiwa Rais. Ilikuwa ni vizuri pia, lakini kadri alivyokuwa anaendelea kuperform ilikuwa sasa mtu mpaka yani unajifikiria kweli kutazama kwa wale ambao walitazama kwenye runinga na hata pia ambao wametazama live, yani kama mtu unaanza kuiona aibu mwenyewe kabla ya hata yule mtu ambaye anaye perform pale jukwani. Kiujumla kwa show jana hapo Said Said, tukisema ukweli, alizingua, yani alishindwa kutambua protocol iliyoko pale, au sio? Tofauti na show iliyopita. Show iliyopita mbona alifanya the best, au ndo anasema mgema akisifiwa tembo hutia maji, hilo mimi sijui, lakini tukiangalia ile show namna ambavyo walivyoifanya, kila mtu anasema ya kwake kwamba Said Said amezingua vibaya mno kwenye ile show pale jana The Superdome Masaki. Na kulikuwa na msanii mwingine ambaye alipanda kwenye jukwaa kuchekesha, Leonardo. Leonardo yeye ameenda na protocol the way. Kwanza hata ukiangalia ni mandhari yenyewe na namna ambavyo shughuli ilikuwa ni ya nini, shughuli ilikuwa ni ya waandishi wa habari, au sio? Na hata ukiangalia content ambayo alianza nayo Leonardo pale ni kuhusiana na hawa waandishi wa habari, kwamba waandishi hivi na hivi, yani kuna vichekesho fulani hivi alivyoweka vya kiwanahabari, vya kiuandishi uandishi pale na vitu kama hivyo. Ilikuwa ni nzuri, lakini mwishoni mwishoni akaja kufunga na ile content ya Harmonize na Kajala, jambo ambalo pia watu wengi walilipenda na kumpa hongera pia Leonardo kwa kuweza kufanya kitu kizuri. Lakini Said Said yeye ameenda na content Kafanya content pale na mwishoni pia akaja kuirudia ile ile content ambayo Leonardo amefanya kuhusiana na Harmonize na Kajala, jambo ambalo pia watu wanasema kwamba ni kama comedy pale siku ya jana, inawezekana wakawa hawakuwasiliana kwa sababu nasikiaga kwamba comedy wengi sana kabla hawajapanda jukwaani kufanya show lazima wawasiliane. Wewe mwanangu, una content ipi? Unaenda kuperform content ipi? Yaani lazima wazichakate content zao zisije zikaingiliana. Sasa inawezekana jana Said Said na Leonardo hawakuwasiliana nani ambaye atakwenda kuperform content, na ndio maana Said Said akairudia ile content ambayo Leonardo tayari ameifanya pale ya Harmonize na Kajala, jambo ambalo halikuwa sahihi. Kupitia hii situation inawezekana Said Said ameandamwa sana mitandaoni mpaka sasa hivi, lakini pia kuna namna kama inampunguzia credit, kwa sababu ukizingatia comedy wapo wengi sana hapa nchini Tanzania kwa sasa hivi, lakini imekuwa ni bahati kupata fursa mara ya pili kuperform mbele ya Rais Samia. Huenda waandaaji waliona kuna kitu cha tofauti na comedian wengine kwa Said Said, ukizingatia show iliyopita ilifanya vizuri na kumchekesha rais. Kwa hiyo walitarajia kuona kitu best kutoka kwa Said Said zaidi ya ile show iliyopita, yani pale ambapo alipofanya iongezeke, yani iwe maradufu. Sasa kilichokuja kutokea jana ni kwamba kitu kimeshuka yani, au ndo kwamba ile mtu kama alikuwa amebahatika yani amebahatisha kufanya ile content. Kwa hiyo kuna namna kama Said Said imemshushia credit kubwa sana kwa waandaaji pia na hata pia kwa watu wengine, kwa sababu mtu akifikiria da, sasa nikiandaa show nyingine afu akiwa mgeni mkubwa tena kumwalika rais anakuja and then nimpe mwaliko Said Said aje kuwachekesha watu, si ndo yatakuwa mambo yale yale ambayo amefanya the Superdome Masaki. Kwa hiyo inabidi ajitafakari kwa content ambayo aliyofanya jana. Mpaka sasa hivi watu wanamtupia lawama kubwa sana Said Said. Lakini mimi naweza kusema kwamba mimi namuelewa Baba Levo point ambayo huwa anayongeaga kila siku kuhusiana na hawa hawa comedian, kusema kwamba wanarudia content, wamefikia mwisho wa kufikiri, yani hawana uwanda mpana zaidi wa kufikiri. Baba Levo japokuwa ma comedian wenyewe wanamtukana akiandika hivyo, lakini kiukweli anaongea ukweli, ni ukweli ambao haupingiki ndani yake. Ukizingatia ni kweli, kama unaangalia jana show ya Said Said, hakuna jambo kubwa ambalo amelichekesha pale jana zaidi tu ya kuongea ongea tu hivi na hivi basi, lakini hakuchekesha hadhara vile ambavyo watu wanapomjua Said Said na watu vile ambavyo walitarajia labda kutoka kwa Said Said wachekeshwe, lakini hakufanya hivyo, hakuchekesha. Kuna namna comedian wanatakiwa wamsikilize Baba Levo ushauri ambao wanao hapo, japokuwa kila mtu anasema kwake comedian kwamba huwa anaangalia maslahi yake binafsi, mbona yeye mwenyewe ana jukwaa lake la uchekeshaji ambalo huwa analifanyaga. Lakini tukiangalia, tumsikilize Baba Levo comedian jamani, kwa sababu anatoa ushauri ambao uko sahihi sana, na ndio maana kitu ambacho ushauri ambao ameutoa na ndio umejirudia jana, tumeona content zimerudiwa, mtu kapanda jukwaani amerudia content, mwenzake kafanya na mwenyewe kaja kurudia. Kwa hiyo inatakiwa tuwasikilize watu ambao wapo kwenye game, wanalijua game, hata kama wewe ndio ni msanii comedian, lakini wasikilize wale watu wa pembeni yako wanakwambia nini, kwa sababu wao ndo wanaliona zaidi game. Wewe uko ndani ya msitu, wao wako nje ya msitu. Unavyoambiwa msitu mkubwa, ukubali, usikatae, kwa sababu ndani ya msitu utaona msitu ni mdogo, lakini kutoka nje ya msitu unauona kweli msitu ni mkubwa. Kwa hiyo Baba Levo huwa anaongea kitu real sana, kitu cha ukweli kuhusiana hawa comedian, kwamba kuna namna kama ubunifu umeshuka. Kwa hiyo kwa kupitia kwenye sakata ambayo imetokea hii jana, kama comedian wanatakiwa wajirekebishe, kwa sababu unapokuja na content ambazo zinajirudia, watu pia wanapunguza numbers za mashabiki. Yaani lazima kila siku uwe mpya unakuja na kitu kipya kwa ajili ya kuongeza namba za mashabiki na kuwaburudisha mashabiki. Wewe kama uko mdau wa burudani unaweza ukaachia comment yako hapo chini kwenye ile show ya jana. Ni comedian yupi ambaye ameperform umeridhika na kiwango chake? Yaani ukiangalia ile show unasema ya msanii fulani, comedian fulani alifanya vizuri. Unaweza ka drop comment yako hapo chini, lakini usisahau kutembelea YouTube, Instagram, Facebook, Thread, tunapatikana at Cawabe Media.